Mwanamke wa Shoka 2021.
Tunaendelea kina mama. Tuko vizuri eh? Mnapata vitu, mkirudi nyumbani mnaenda kupakua mizigo. Ile mizigo tuliojaza huko eh? Zile faili za toka ukiwa mdogo, ukiwa binti, umekuwa dada hapo mnao mama, mwanamke wa shoka, unaenda kufanyaje? Unapakua, unatoa mizigo, unatoa mizigo. At least uwe mwepesi sasa. Maana kila siku mwenzangu mambo meusi. Nimevurugwa na stress unavyoniona. Tunafanyaje? Tunapakua. Alafu tunaingiza nini? Mambo mazuri mazuri, habari nzuri nzuri, tunajiambia vitu vizuri vizuri jamani. Sete eh? Nataka tukiondoka hapa tunapokwenda kumsherehekea mwanamke katika siku ya mwanamke duniani, awe ni mwanamke ambaye akili yake iko akili yangu. Kwa hiyo huna budi kuilinda. Unaona jinsi gani akili yako isipokuwa sawa, watu wengi wanakuwa mashakani na wewe. Hata mume hutamlea vizuri. Utabaki kulalamika, wamenichukulia, wamenibebea. Kumbe wewe mwenyewe umefanyaje? Hujiwezi, mambo hayako sawa. Watoto, dada wa kazi. Kuna mtu kila siku anabadilisha dada wa kazi. Wewe haiwezekani nyumbani kwako kila siku dada wa kazi anaondoka, oh dada wa kazi wabaya. Jitathmini. Kweli, Januari una dada mpya, Februari mpya, Machi mpya, mpaka mwezi wa 12 wameondoka dada wa kazi 12. Una shida, jikague. Si vibaya kujitathmini. Ndio kama hivi tunavyozungumza, na msaada upo kwa kuanza kuzungumza. Karibu Pastor Rose.
Asante sana.
Ya mara ya mwisho tumeongea wakati wa tuzo ya Woman of the Year. Ulitupa madini pale, kina mama wakachangamka kweli kweli mtandaoni. Unakumbuka nilivyoshare tu video, maongezi yako, mafunzo yako, mahali ulipokuwa unagusa, unaona kina mama kama kuna kitu umekitonesha hivi. Nafikiri wewe mwenyewe ulipata feedback. Sasa ukiwa kama mchungaji, mama wa kiroho, nafikiri watu wengi wanakuwa zaidi safe, wanajisikia safe kumfungukia mchungaji kwa sababu wanaamini wewe una upako pale. Mama, yani mimi hapa unavyoniona, yani ni siku ya tatu, wanajieleza, yani wanahisi wakikutana na wewe kama wamekutana na Mungu hivi. Kwa hiyo wanakuwa na amani zaidi. Tuambie wewe kabla hujasimama pale kuongea, maana umeniambia Dina hapa nilipokaa umenibana, nataka niende pale mbele niteme cheche. Wanawake wanaokuja kwako, wataalamu wa afya ya akili na ushauri wameelezea kivyao. Mimi nataka kujua wewe kwa upande wa kiroho, wapi panasumbua?
Asante sana Dina, asanteni na wote ambao mmeandaa na wanawake wote, wataalamu, madaktari. Mungu awabariki sana. Imekuwa ni vizuri mmetangulia kuzungumza kabla yetu sisi, kwa sababu unajua sisi tukija hapa kila kitu tunaona mapepo mapepo tu na mashetani mashetani. Kwa hiyo wakati mwingine unajua we forget the medical side of it. Sio kila kitu ni mapepo, sio kila kitu ni mashetani.
Ndiyo.
Na nafikiri pia Mungu alinisaidia nikaenda shule kidogo kabla sijawa mchungaji. Kwa hiyo sikwenda kuwa mchungaji kwa sababu nilikuwa sina cha kufanya au nilikuwa sijasoma. Kuna kitu fulani watu wanacho kichwani kwamba mtu akiitwa mchungaji hana kazi au ameshindwa shule. Kwa hiyo it is not always spiritual.
Yeah.
Sio kila wakati ni mapepo. Sio kila wakati ni laana za familia. Sio kila wakati unahitaji maombi. Maombi yana sehemu yake na daktari ana sehemu yake. And by the way, madaktari ni watumishi wa Mungu pia. Ninachojua mimi kama mchungaji ni kwamba Mungu anaweza kukuponya kupitia daktari pia. God can use a medical doctor. Na ukiangalia katika watu walioandika Biblia, wote wanaosoma Biblia tunajua kitabu cha Luka, si ndio? Luka alikuwa daktari. He was a medical doctor. And still he was used in the spiritual field. Umenielewa? Kwa hiyo matatizo yetu mengi ambayo wanawake tunayapitia ni, unajua ukiangalia hata makanisani Dina, wanaohudhuria wengi ni wanawake. Wanaokimbilia chumvi na mafuta wengi ni wanawake. Kwa sababu wanawake wengi wanafikiria kwamba kila kitu wanachokipitia Kwa sababu pia tumefundishwa, kuna mafundisho naweza nikasema ni mafundisho manyonge kwamba everything we are going through, has a spiritual root. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu kuna pepo mahali limejificha.
Ni mpango wa Mungu.
Wakati mwingine sio pepo, umelala tu bila neti, mbu amekung'ata, una malaria, sio pepo. You just need to go to the hospital, get treated, tumia neti, hutaona malaria tena.
Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo wanawake wanapitia vitu vingi sana Dina, wanawake wanapitia maumivu mengi sana, lakini maumivu mengine tunayopitia sio yote ni kwa sababu za kiroho. Maumivu mengine ni ujinga. Maumivu mengine ni kutokutumia akili. Akili yako haina afya.
Afya haipo ya akili kwa kweli.
Kwa hiyo sasa sio maumivu yote au sio changamoto zote unazopitia kama mwanamke unatakiwa kutafuta chumvi na mafuta. Hapana. Mengine mtafute Dr. Martha, mengine mtafute Dr. Esther. Mimi ni aina ya mchungaji ambaye ukija kwangu kama naona shida yako ni ya kidaktari, nitakwambia nenda Muhimbili. Wale ambao wanafuatilia mtandaoni, tumekuwa na program ya kusaidia watoto.
Yes.
Mimi nina NGO inaitwa Dorcas Charity Foundation, tunasaidia wahitaji. Na kwenye ile NGO, one of the activity that we do, tunasaidia watoto ambao mama zao au wazazi wao hawana uwezo wa kulipia matibabu yao hasa ya moyo. Sasa nimeenda pale Muhimbili mara nyingi sana, na hata Jumatatu wamenialika pale. Sasa sio kila wakati nitaenda pale Muhimbili alafu nianze kusema nawekea mkono, kwa sababu Biblia imesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo niende pale nianze kuwekea wagonjwa wote mikono mpate afya kwa jina la Yesu, wakati wanahitaji kutibiwa. Kuna vitu vingine tunahitaji kutafuta pesa watibiwe, na kuna vitu vingine tunahitaji kutafuta maombi. Kuna vitu vingine tunahitaji kutafuta ushauri na saha. Ndio maana kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo ninachotaka mimi kusema ni kwamba wanawake kweli tunapitia matatizo, wanawake kweli tunapitia changamoto, lakini lazima tufike mahali kama wanawake tujue ni changamoto gani ya kutafuta maombi, na changamoto gani ya kwenda hospitali, na changamoto gani ya kutafuta ushauri na saha. Sio kila changamoto inaisha kwa maombi.
No.
Leo nitazungumza na nyie kama mchungaji, lakini kabla sijazungumza kama mchungaji na kabla sijazungumza mambo ya kiroho, lazima nikuweke sawa kwamba sio kila kitu utakisort kwa maombi. Kuna mtumishi wa Mungu mchungaji mmoja amefariki juzi, nilikuwa namfahamu, alipata COVID. Na alipopata ile COVID akawa anakataa, kwa jina la Yesu sina COVID, kwa jina la Yesu mimi nimepona. Hakwenda hospitali. Akalala nyumbani. Wakawa wanatibu nyumbani. Sasa aliyekuwa anamtibu anamwekea yale ma oxygen. Najua oxygen is water. Mapafu yakajaa maji. Anakataa kwenda hospitali kwa sababu ni mchungaji. Mungu hajasema tukitumia maombi basi tusiwe na akili. There is a place you have to use your common sense. Kwa hiyo hakwenda hospitali. Anakuja kupelekwa hospitali tayari sasa ameshazidiwa. Amefika mahali sasa hana uwezo wa kufanya maamuzi ya kwenda hospitali ama kutokwenda hospitali. Kwa hiyo wale waliokuwa wamemzunguka wakamkimbiza hospitali. Amekufa. Lakini angeweza kupona kama angekuwa madaktari sio watumishi wa shetani. Madaktari ni watumishi wa Mungu. God can use a medical doctor. Umepata malaria kwa sababu ya kulala bila neti, unaenda kwenye maombi. Au mume wako anakupiga kwa sababu una mdomo, unakimbilia kwenye maombi. Hapo uhitaji maombi, unahitaji tu kupunguza kidomodomo, sio maombi. Nasumbua wachungaji wa watu bure. Mtu anakufuata anakuambia, Dina, wanawake, mimi unajua ni mchungaji wa wanawake, nafanya kazi sana na wanawake. Anakufuata anakuambia, mchungaji, nina madeni mengi sana, niombee madeni yaishe. Dawa ya deni sio maombi, dawa ya deni ni kulipa. I will tell you the truth.
Jamani, ngoja nimruhusu mchungaji hapo mbele. Nenda, nenda kapambane pale. Maana naona umeshaanza.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Dina kwa kunipa nafasi. Unajua umeanza kuniuliza maswali hata sijatoa shukrani, sijafuata protocol. Nashukuru sana Dina. Sasa na viatu vina nani? Tuseme ni shetani tena.
Wewe umevaa kiatu kina kisigino, stage unayokanyaga inabonyea, utaacha kudumbukia. I like it when you laugh. Ukicheka unaondoa stress. Si daktari amesema tukicheka tunaondoa nini? Ehe, kwa hiyo mwambie jirani yako usibanie kucheka. Cheka shoga yangu, cheka. Ndio hiyo, ndio yenyewe, ndio hiyo. Haleluya. Nashukuru sana Dina pamoja na uongozi wote wa EFM kwa kunipa hii nafasi. Na naitwa Pastor Rose Shaboka kwa wale ambao hawanifahamu, ni mke, ni mama wa watoto watano. Kama unapiga makofi upige tu vizuri kwa kweli, kwa sababu na watoto wa kiume wanne na mtoto wa kike mmoja. Ninamshukuru Mungu ametubariki.
Acha atumie tu ile ile ya zamani.
Ni kama nilivyowaambia, ni mama lakini pia ni mchungaji na ni mke wa mchungaji. Kuna tofauti ya kuwa mchungaji kwa sababu mume wako ni mchungaji. Sasa mimi ni mchungaji, sio mchungaji kwa sababu mume wangu ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nazungumza na wewe kama mchungaji. Nazungumza na wewe as a spiritual authority in this nation. I'm speaking to you as someone who is legalized and yani nina authority zote za kuzungumza na wewe kama mtumishi wa Mungu na kama mchungaji. Wameniambia shehe hayupo leo. Nilitamani sana shehe awepo ili sasa tukuchangie, mimi na shehe wote tukuchangie. Ukitoka hapa utoke ukiwa umenyooka. Lakini sasa bahati mbaya shehe amepata changamoto, mimi nitamsaidia na nitahakikisha na kuchanganya kweli kweli, ili wakati unaondoka hapa utoke kichwa chako kikiwa kiko straight. Bwana Yesu asifiwe. Kitaaluma mimi ni mchumi, nilisoma uchumi chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo. Na niliwahi kufanya kazi benki na hivyo na hivyo na hivyo. Haya, sasa hivi ni mchungaji. Kwa hiyo hayo mengine hayana maana sana kwa leo. Ninaheshimu meza kuu, ninaheshimu kina Dina na wote wote nyinyi ni rafiki zangu. Mungu awabariki sana. Na namshukuru pia Majizo, mkurugenzi wa EFM na timu yenu wote. Mungu awabariki, mnafanya kazi nzuri na mnafanya vizuri kukusanyisha wanawake kila wakati na mnatusaidia sana wanawake, si ndio jamani? Hebu tuwapigie makofi. Wazungumzaji wote waliopita wamezungumza vizuri na tumepata vitu vya kutusaidia, si ndio? Wote wamezungumza vitu ambavyo kama ulikuwa unasikiliza kwa makini basi tayari kichwa kimeanza kuchangamka. Mama pale alituambia alikuwa na changamoto ya uzazi, akakaa kwenye ndoa miaka mingi, mtoto haji. Alivyomaliza kujenga nyumba tu na mtoto akaja. Huyo mtoto shogangu anapenda raha, alikuwa anataka ujenge kwanza. Nikamnongoneza rafiki yangu pale, nikamwambia huyo mtoto kiboko. Mtoto gani anasubiri mama ajenge kwanza ndo aje? Pengine kuna mwingine unasikiliza hapa na wewe una changamoto, una mtoto, watoto wako hapo lakini wanasubiri ujenge kwanza. Wanasubiri utafute hela. Watoto wa siku hizi hawataki shida. Watoto wa siku hizi wanataka kusoma shule nzuri. Watoto wa siku hizi wanataka mama anayejielewa. Unataka uzae watoto alafu unakuja kutesa watoto bure. Unakuja kutesa watoto, watoto hawana school fees, watoto hawavai vizuri. Mwambie jirani yako, tafuta hela kwanza. Tafuta hela. Uwe nacho cha kwako. Dina akasimama hapa akasema wamama wanamtafuta, wanamwambia wanataka kujiua, sijui wanataka kufanyaje. Nikakaa pale nikajiambia mwenyewe, hafi mtu hapa. Hakuna mama anayekufa hapa. Tunakufa alafu daktari bingwa kama Dr. Esther tunamwachia nani? Tunakufa alafu waziri kama Ummy Mwalimu tunamwachia nani? Tunakufa alafu makamu wa rais tunamwachia nani? Hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Mwambie jirani yako sifi, sifi. Mabiashara makubwa makubwa atafanya nani mimi nikifa? Huko China na Uturuki aende nani? Huko UK na Marekani aende nani? Hafi mtu hapa. Unakufaje? Unakufaje? Unakufa.
Shoga yangu, hata gari hujaendesha, unakufaje? Unakufa hata hatujakuona kwenye uhondo. Unakufaje shoga yangu, unakufaje? Mwambie jirani yako sifi. Sifi. Yaani sifi leo, sifi kesho. Mwambie bado nipo sana. Mwambie bado nipo sana. Nitajenga, nitafanya biashara, nitaendesha magari na nitaonekana kwenye TV na mimi. Unakufaje hujapokea zile tuzo za mwanamke wa mwaka? Hivi unajua na mimi nilipokea hizo tuzo mwaka jana. Nikaonekana kwenye TV shogangu, kuonekana kwenye TV mchezo. Nikaonekana kwenye TV pale mpaka babangu mimi mzazi yuko Moshi huko Kibosho akanipigia simu akaniambia, mwanangu ni wewe ama ni nani? Nikamwambia baba, kwani umeshaona kitu bado? Bado. Ndio kwanza nimeanza. Kama ni mazoezi, I'm just warming up. I've just started, I've just begun. Sijafika popote. Sijafika popote. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unakufaje kizembe? Unakufaje kizembe? Kwani wanaoenda China wana pembe? Wanaoenda Uturuki wana miguu mitano? Wanaoenda UK wana macho 7? Wanaokuwa mawaziri wana mikono 8? Ni wanawake kama wewe, wana maziwa kama yako, wana tumbo la uzazi kama lako, wanaongea kama wewe. Mwambie unaweza, unaweza, unaweza. Afi mtu hapa. Mwambie afi mtu hapa. Daktari akazungumza pale, akasema tujinenee mazuri. Ndio nimeshaanza hivyo. Ndio nimeshaanza hivyo. Unajua kuna watu mnaniangalia afu mnasema hivi pastor unaongea nini? Hivi pastor unajua ninayoyapitia? I don't have to know. Wangapi mnamjua Joyce Kirie? Si mnajua alikuwa house girl? Where is she now? Alikuwa house girl, sasa hivi yuko wapi? Nisikilize, Mungu akitaka kukubariki haangalii umetokea wapi, haangalii ulikuwa nani, haangalii umetokea ukoo gani, haangalii umesoma mpaka wapi. House girl. Today she's all over. There is nothing you cannot do. There is nothing you cannot be. Nilikuwa nawaambia watu mahali daktari, nikawaambia kama unaweza kuingia leba ukazaa na ukatoka na bado ukarudi tena ukazaa mtoto wa tatu na wa nne, there is nothing you cannot do. Nasema hakuna ambacho huwezi kufanya, kwa sababu hakuna maumivu makali kama maumivu ya kuzaa. Daktari anasema yes, anakubali. Mimi sio daktari, I don't know. She's a doctor, she knows. Hakuna, nakwambia hata maumivu ya kuachwa sio makali kama ya kuzaa mtoto. Hata maumivu ya mwanaume kutembea nje sio makali kama ya kuzaa. Sasa kama ulipitia maumivu ya kuzaa, ukaumia, ukalia mpaka ukasema sizai tena, na bado ukazaa, huyo mende aliyekuumiza mpaka unasema siwezi kuolewa tena, anafananaje? Huyo aliyekuumiza mpaka unasema siwezi kukaa na watoto wangu, ana rangi gani? Kama umeweza kuzaa hao watoto, Lulu simama. Kama umeweza kuwazaa, nataka nikwambie unaweza kuwalea mwanangu. Unaweza kuwalea. The devil is a liar. Shetani ni mwongo na hatutamsikiliza. Huyo mjinga anaweza kukuumiza mpaka unalala ndani eti huwezi kufanya biashara, huwezi kwenda kazini because of a man. A man who does not even know where you came from and where you're going. Mwanaume ambaye sio hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hata cheo cha uwenyekiti wa serikali ya mtaa hana. Wanawake oye!
Wanawake oye! Mwambie jirani yako mtu asikubabaishe. Mwambie mtu asikuzingue. I will talk to you today. Dokta amezungumza akasema njia ya kwanza ya kujua kama una afya ya akili au huna ni kama unajitambua au hujitambui. Leo nitakufundisha kujitambua. Leo nitakusaidia ujitambue. Hiyo haina mtu mwenye degree wala ambaye hana degree. Hiyo haina mtu aliyesoma wala ambaye hajasoma. Mimi nimezaa watoto wangu daktari kwa operation. Kidonda cha operation kinauma. Acha hiyo maneno kabisa. Ni hiyo haina mchungaji wala haina upako. Haina. I won't lie to you, sitakudanganya. Haina mchungaji, haina upako. Every woman must go through it. Nimezaa wale watoto, nakumbuka nilipozaa mtoto wangu wa kwanza, my father is watching me right now. Babangu mzazi mimi ananiangalia, yuko kijijini lakini anaangalia TV sasa hivi. Kuna siku wazazi wako kijijini na wewe watakutazama kwenye TV. Nasema kuna siku watasoma habari zako kwenye magazeti. Nasema kuna siku watasikia habari zako na wewe. Inuka uangaze. Inuka, fanyia kazi vipawa vyako. Inuka, inuka, inuka. Nikazaa kale katoto kangu ka kwanza daktari. Umesema uzazi wa kwanza huo unaleta sonona. Mimi nafikiri nilipata sonona nikiwa kule theater kabla hata sijatoka nje. Kwa sababu yale maumivu yalikuwa makali. Ile ganzi ilipoisha yale maumivu yalikuwa makali. Mpaka nikamwambia mume wangu, mtumie babangu message, mwambie aje nimuage. Maana saa hiyo nilisahau maombi, nilisahau neno, nilisahau kama kuna Mungu. Maumivu. Na bado nikarudi mara ya pili na ya tatu. Nasema maumivu unayoyapitia sio kitu. Maumivu unayoyapitia sio kitu. Utarudi mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano. Kama ulikuwa umekata tamaa unasema siolewi tena kwa sababu ulikutana na ninja mmoja akakuumiza moyo wako. Nataka mchana wa leo ubadilishe akili yako, ubadilishe fikra zako, kwa sababu sio kila mwanaume ni ninja, sio kila mwanaume ni Alshababu. Wapo wanaume wazuri, wapo wababa wazuri, na utapata wa kwako. Kuna wanaume, Biblia inasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda, si ndio? Kuna wanaume ni simba wa makabila ya familia yao. Yaani akiingia namna hii kila mtu anakimbia. Afu wanafikiriaga ni sifa. Wakiingia mahali hivi hata watoto wanawakimbia. Waulize wa baba ambao walikuwa wakali kwa watoto wao, watoto walipokuwa wadogo, utu uzima wao ni wa shida. Hakuna mtoto anataka kukaa na babake. Kila mtoto anawakimbia. Hakuna mtoto anataka. Najua wanaume wanatutazama sasa hivi. Ukali sio sifa. Ukorofi sio sifa. Ubabe sio sifa. Sio kila kitu unasuluhisha kwa kupiga. Na kupiga mwanamke, leo nitaongea. Dina, uliniambia nusu saa?
Una dakika zako na zile za shehe, si umesema umejumlisha?
Sawa. Kwa hiyo lisaa lizima. Lisaa lizima. Sasa daktari akasema namna ya kwanza ya kujua kama una afya ya akili au huna ni kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Dina akasema akili yangu silaha yangu. Kumbe akili iliyokaa sawa ni silaha ya vita. Ni silaha ambayo mwanamke anaweza akaitumia kupambana na changamoto za maisha. Akili yako isipokaa sawa kama mwanamke kwenye dunia hii yenye watu wenye ukichaa wa kila aina, utapata tabu sana. Huku duniani jamani, tunaishi na watu wengi vichaa, dokta. Tumeolewa na wanaume wengi vichaa. Ukichaa huko kwa wanawake tu.
Ukiona mwanaume anachukua mke wake anamtumbukiza kwenye shimo, anamimina mkaa, anachoma moto, huyo ni kichaa. Ni kichaa. Mtu mwenye akili zake hawezi kufanya hivyo. Ukiona mwanaume anampiga mwanamke mpaka anamchana, anampasa, ni kichaa. You can't do that. Ndio. Ni mgonjwa. Sasa mimi mnisamee, mimi sijuagi kumung'unya maneno. Na mimi sijuagi kusema kama daktari, tutumie mimi siwezi. Kama watakuja kunifunga baada ya hii semina watanifunga tu, kwa sababu mimi nazungumza kitu kama kilivyo. Kwa sababu tumeficha ficha sana daktari, alafu bado watu wameendelea kuumia. Tumeficha ficha sana, tumejaribu sana kutumia tafsida, alafu watu hawaponi. Huwezi kwenda kwa Dr. Esther, unaumwa, unatakiwa kuchomwa sindano ya kwenye hapa, alafu umwambie daktari, hapana, mimi ni waziri, huwezi ukanichoma hapo nyuma. Unafungua, unaacha daktari aone, na uwaziri wako unamwachia daktari aone ili upone. Wanasemaga mficha uchi afanye nini? Ndio. Bwana asifiwe. Tukija kwenye semina kama hizi hatufichi uchi, kwa sababu mficha uchi afanye nini? Sawa. Kwa hiyo akili yako isipokaa sawa kama mwanamke kwenye hii dunia yenye watu wenye matatizo mengi ya akili. Dadangu, unaniangalia vizuri, Mungu akubariki. Unaelewa, si ndio? Safi. Huyo ananichukua na kwenye simu yake. Hayo ndio maneno sasa. Utapata shida. Mwanamke mwenye afya ya akili ni mwanamke anayejua yeye ni nani, ana uwezo gani ndani yake, ametoka wapi, yuko wapi na anaenda wapi. Mwanamke mwenye afya ya akili pia ni mwanamke anayejua mipaka yake. Anajua anaweza kukubali kufanya nini au kufanyiwa nini, na ni kitu gani hawezi kukubali kufanya au kufanyiwa. Ukikutana na mwanamke mwenye afya ya akili, hakubali kufanya kila kitu kwa sababu kila mtu anafanya. Amezungumza Dr. Martha ama ni Dr. Esther, akasema habari ya kufuata mikumbo. Ukikutana na mwanamke anayefuata mikumbo, hana afya ya akili. Ukikutana mwanamke asiyekuwa na mipaka ya maisha yake, wapi anaweza kwenda, wapi hawezi kwenda, nani anaweza kuwa rafiki yake, nani hawezi kuwa rafiki yake. Ukikutana na mwanamke wa namna hiyo, shida iko kwenye akili yake. Mwanamke mwenye afya ya akili ana mipaka. Haruhusu kila mtu akaingia kwenye lango la moyo wake. Wengine mmeumizwa kwa sababu mliruhusu watu ambao walikuwa hawatakiwi kuingia kwenye maisha yenu, mkawaruhusu wakaingia. Kwa hiyo kosa sio la watu waliowaumiza, kosa ni la kwenu wenyewe. Mlifungua milango wenyewe. Wakati mwingine tunalaumu wanaume bure. Lakini dokta, mimi nimejifunza kitu kimoja. A man will treat you according to the way you allow him to treat you. A man will treat you according to the way you allow him to treat you. Mwanaume atakufanyia vile ambavyo wewe unamruhusu akufanyie. Mimi kuna button huwezi kubonyeza. Don't even try it. Because what I will do to you, utamuita bibi yako aliyemzaa mama yako. Mwanaume anakufanyia unachomruhusu afanye. Kwa sababu mimi nimejifunza kitu kimoja dokta, hao watu huwa wanatikisa kibiriti, halafu wanasikilizia what are you going to do. Ukicheka anamwaga njiti kabisa. A man will treat you according to the way you allow him to treat you. Mwanamke mwenye afya ya akili ana mipaka. Anajua nani anaruhusiwa kuingia kwenye maisha yangu, Nani haruhusiwi kuingia kwenye maisha yangu? Wapi naweza kwenda, wapi siwezi kwenda. No matter who is going there, no matter who is saying what. Nini naweza kuvaa, nini siwezi kuvaa. Hebu fikiria unakutana mama wa miaka 50 ambaye akili yake haina afya, hana mipaka kwenye uvaaji wake. Unakutana mama wa miaka 50 amevaa skin tight moja. Halafu huku sasa, huku ni bonde la Ikweta, kuna mabonde, kuna milima, kuna kila kitu. Mama wa miaka 50. Unakutana naye Mlimani City. Kapiga na miwani ya jua, 50 years. Kavaa na top. Nyonyo linaelekea kusini. Lilikuwa linaelekea mashariki, sasa hivi linaenda kusini. Unahangaika nini? Mwanamke mwenye afya ya akili anajua the principle of time and season. Anajua kuna majira ya kila kitu. Kuna wakati wa kuvaa skin tight na kuna wakati wa kuvaa madera. Kuna wakati wa kuvaa vimini na kuna wakati wa kuvaa nguo za heshima. Mimi ni mama mwenye afya ya akili pamoja na kwamba ni mchungaji. Najua kuna wakati wa kuvaa kama mchungaji na kuna saa niko na mume wangu navaa bikini shoga. Upo. Mwanamke mwenye afya ya akili anajua nini nifanye wapi na nifanye saa ngapi. Acha ulokole wa kijinga. Mandoa yanavunjika kila siku kwa sababu ya kutokutumia akili. Mume wangu ni mchungaji kanisani, nyumbani ni mume wangu. Ni mwanaume kama wanaume wengine. Na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika. Kwa sababu mnaleta ulokole mpaka nyumbani. Mnaleta ulokole mpaka bedroom. Bedroom sio mahali pa maombi. Bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha. Bedroom sio mahali pa kuimba pambio za sifa. Bedroom ni mahali pa kushughulika. Ni mahali pa kupambania ndoa yako bedroom. Hivi dokta, wewe umesema wewe ni Mkristo. Leo nitaongea. Nimeambiwa nitumie muda wangu na muda wa shehe. Kwa hiyo mtulie. Dokta, umesema wewe ni Mkristo. Sikilizeni. Hivi kwenye Biblia dokta, si umesoma habari za Esther? Si unamjua Esther? Esther si alichukua nafasi ya umalkia baada ya Vashti kuleta ujinga? Si ndio? Na Biblia inasema Vashti alipoleta ujinga akatolewa kwenye kiti cha umalkia. Biblia inasema waliita mashindano ya uzuri, na Esther alikuwa mmojawapo wa wasichana kwenye hayo mashindano. Na Biblia inasema kulikuwa na wasichana 1000, Esther akiwa mmoja wao. Wote walikuwa wanagombania nafasi hii ya umalkia. Manake ni kwamba there is an average of 1,000 women for every one man. Kuna wastani wa wanawake 1000 kwa mwanaume huyu. Sasa we Mungu amekupa huyo mwanaume, unaleta mapambio bedroom. What do you want? What are you looking for? For every one man, there are 1,000 women who are looking for an opportunity to be his wife. And God has given you that opportunity. And what you do, ukiingia chumbani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Majina mazuri mazuri unamwachia nani amuite? Hizo honey, baby, sugar, banana, unamwachia nani amuite? Mwanamke mwenye afya ya akili ni mwanamke anayejua nini nifanye wapi. Ni mwanamke mwenye mipaka. Ni mwanamke anayejua nani anaweza kuwa rafiki yangu na nani hawezi kuwa rafiki yangu. Doctor, there are people who cannot be my friends. They cannot, we cannot just stay in one room. Why? By the reason of where I'm going. Kule ninakoenda hakuruhusu mimi kuwa na aina hiyo ya watu kwenye maisha yangu. Hivi unajua doctor, ukiwa unapanda basi, unaweza ukabeba hadi mahindi. Unaweza ukabeba hadi miogo ukaweka humo. Kapande ndege. Ukiwa unaenda kupanda ndege, ukiwa unaenda kupanda ndege manake unapaa juu, unaenda juu.
Pakiza kwenye ndege vinapimwa kwa kilo.
Amen, amen.
Kama we ni mwanamke ambaye utapaa juu kibiashara, kama utapaa juu kwenye uchumi, kama utapaa juu kimasomo, lazima kuna mizigo uishushe. Huwezi kwenda kwenye ndege na kila mzigo.
Tumshangilie Bwana. Mama mchungaji, una dakika 5 zimesalia.
Na dakika 5.
Zimesalia dakika 5.
Yaani hata sijaanza. Ngoja tu nitafute tu namna. Sasa sijui vingine tutajifunza wapi. Maana hizi notes nimeandaa hapa nyingi kweli. Kwa hiyo mwanamke anaye mwenye afya ya akili, dokta, ana mipaka. Anajua naweza kuvaa nini wakati gani. Anajua naweza kuongea nini wakati gani. Anajua naweza kwenda wapi na nani. Ana mipaka. Anajua mwanaume anaweza kunifanyia nini na nini mwanaume asithubutu kukifanya. Unakaa kwenye mahusiano na mwanaume anakupiga, hajakuoa anakupiga. Akikuoa si atakuchimbia na kaburi akuzike huko anaimba nyimbo za sifa. Kuna vitu vingine ni ujinga. Kwenye mahusiano tu hivi mnachumbiana, mtu anakupiga. Akikuoa atakufanya nini? Alafu unakuja, pastor naomba niombe. Mimi mwenyewe nitakusaidia kukupiga, mimi mwenyewe nitakupiga. Unataka mwanaume wa hivyo wa nini? A man who cannot respect you, cannot honor you before you're married. Kwa sababu if a man cannot change for you, he will not change with you. Akiwa anakuchumbia, ndio anakutafuta, ndio anakuinda, ndio mapenzi moto moto. Kile kipindi ndio kipindi cha mwanaume kubadilika. If he cannot change for you, ili akupate, ili akuoe, he will not change with you. Hata badilika akiwa ameshakuoa, he will not change. Marriage does not change people. Marriage is like a microphone. It amplifies what you saw in courtship. Ndoa ni kama microphone hii. Kila ulichokiona kwenye uchumba, ndoa ndio sasa unakiona chenyewe, yani ndio unasikia hiyo sauti vizuri sasa. Kwa kama kuna wakati wa kufanya maamuzi ni kabla hajakuoa, kwa nyie ambao hamjaolewa. Mwambie jirani yako, hebu changamka. Mwambie acha ujinga. Acha ujinga. Ifike mahali ujue mipaka yako ni ipi. Ujue mwanaume anaweza kwenda wapi na wewe na wapi hawezi kukupeleka. Kuna ujinga mmoja wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Mimi nasema hata usiponiwezesha naweza. Kwa sababu hii ya kusema mwanamke akiwezeshwa anaweza imetufanya wanawake hatuinuki mpaka tupate msaada. Na sasa unakuta misaada mingine daktari wanatupa na conditions, wanatupa na masharti. Akugeuze ukutani. Watu wazima wananielewa nikisema unageuziwa ukutani. Ugeuzwe ukutani ndio upewe hela ya mtaji. Ugeuzwe kinyume na maumbile ndio upewe hela ya mtaji. Kwa sababu eti mwanamke akiwezeshwa anaweza. Who said so? It is not in the Bible. This Bible I'm reading, it is not there. Sisi ni watoto wa Rais Magufuli. Rais Magufuli ni rais mwenye moyo wa chuma. Kuna misaada ameikataa kwa sababu ilikuwa inakuja na masharti ambayo sio. Na mbona tumefika uchumi wakati bila hiyo misaada? Nataka nikwambie hata wewe utafanya biashara bila msaada. Nasema utafanya biashara bila msaada. Nasema utaenda China bila msaada. Utaenda Uturuki bila msaada. Wasikupe misaada ambayo inaharibu destiny yako, inaharibu wanamke wako. No, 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 no. We don't accept such kind of misaada. We don't want them. Hatuitaki. Kama akili yako ikiwa na afya, utakuwa na mipaka. Na kwenye semina hii, kama akili yako ilikuwa haina akili, kuna watu akili zao hazina akili. Kama akili yako ilikuwa haina afya, kina daktari wako hapa na mimi niko hapa, leo tunaichoma sindano. Kuna watu akili zao zilikuwa na utapiamlo, leo tunawapa virutubisho, urudi nyumbani ukiwa na afya yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia kuna vitu vingi sana niliandika na siwezi kuvimaliza vyote kwa sababu ya muda. Lakini nataka niseme mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Mwanamke ana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Sikiliza, Biblia inasema dokta, Mungu alipoumba dunia aliumba vyote, akamuumba na mwanaume akamweka hapo. Lakini Mungu hakupumzika. Ukisoma Biblia yako utaona Biblia inasema Mungu baada ya kumuumba mwanamke, Mungu akapumzika. Manake ni kwamba God was saying as long as the woman is there, everything else that I've not created, the woman will make it happen. I can rest. Usicheze na mwanamke. Kiumbe ambaye Mungu anaweza akasema kwa sababu huyu yupo, naweza nikapumzika sasa. Nimemwekea tumbo la uzazi. Vile vingine vyote ambavyo havijatokea mwanamke atavizaa. Alafu unakutana na cockroach mmoja tu anakufanya unapoteza mwelekeo kabisa. Ulizaliwa naye? Tell your neighbor, not from today. Kuanzia leo imeisha hiyo. Yaani utawaangalia machoni hivi, utawaambia unasemaje? Unasemaje? Kwa mfano unasemaje?
Mchungaji, una dakika 2. Asante sana.
Ninachoweza mimi kusema ni kwamba ninapomalizia dakika zangu mbili, ukisoma Mathayo sura ile ya kwanza, hata kama usomi Biblia wewe leo, hebu sikia sikia hivyo hivyo tu. Mathayo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Dr. Martha, Biblia inazungumzia kwa habari ya ukoo wa Yesu. Inazungumzia ukoo wa Yesu. Ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16, utaona katika listi ya ukoo wa Yesu kuna wanawake wanne wametajwa kwenye hiyo listi ya ukoo wa Yesu. Inawezekana hujawahi kuona na unasoma Biblia kila siku. Look at the way you are looking at me. You have never seen that. Biblia inasema, ukisoma, nitasoma tu ile andiko alafu nimalizie nikakae. Yesu Kristo alikuwa wa ukoo wa Daudi na ukoo wa Abraham. Hii ndiyo orodha ya ukoo wake. Abraham alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera. Mama yao alikuwa Tamari. Unajua Tamari alikuwa nani? Tamari alikuwa ni mwanamke ambaye alilala na baba mkwe wake, akawazaa watoto wake wawili, Peresi na Zera. Kuna kosa baya kama mwanamke kulala na baba mkwe wake? Kuna kitu kibaya kama hicho? Hivi wewe umefanya dhambi kubwa kama hiyo? Alilala na baba mkwe wake, na sio tu kulala naye, akazaa naye watoto hao. Lakini ametajwa kwenye ukoo wa Yesu, hajatajwa? Maanake ni kwamba God does not care what you did. Mungu hajali umefanya nini. Mungu hajali umewahi kufanya nini. Mungu hajali dhambi ambazo umefanya. Ukitubu na ukibadilika, anasamehe na unaingizwa kwenye vitabu vya historia. Kuna watu mnajihukumu kwa sababu ya makosa ambayo mmewahi kufanya. Pengine ulitoa mimba, au labda ulitembea na mwanaume, imetokea umepata HIV. Yaani unajihukumu, unaishi maisha ya majuto, unaona mimi siwezi tena, unaona maisha yangu ndio yameishia hapa. Mwangalie Tamari. Tamari anatajwa. Yesu si alikuwa mtakatifu jamani? Si tungetegemea Yesu anahusishwa tu na watu watakatifu watakatifu. Lakini Tamari aliyelala na baba mkwe wake anatajwa kwenye ukoo wa Yesu. Ikutie moyo. Shetani asikuhubirie mahubiri manyonge. Anakuambia wewe umetoa mimba, utaolewa na nani? Nakwambia utaolewa. Utaolewa na nitafungisha ndoa yako, utaolewa. Umetoa mimba nyingi sana, wewe huwezi kuzaa tena. Shetani asikuhubirie mahubiri manyonge. Kila wakati shetani akikuhubiria, mkumbushe Tamari. Mwambie Tamari alizaa na baba mkwe wake na bado anatajwa kwenye ukoo wa Yesu. Itakuwa mimi nimezaa na baba mkwe wangu wapi? Huyu niliyezaa naye hata simjui tulikuwa alikotokea. Biblia inasema mama yao alikuwa Tamari. Peresi alimzaa Hezron. Peresi alikuwa mtoto wa Tamari. Hezron alimzaa Rami. Rami alimzaa Abinadabu. Aminadabu alimzaa Nashon. Nashon alimzaa Salmon. Salmon alimzaa Boaz. Boaz ambaye mama yake alikuwa Rahabu.
Rahabu alikuwa nani kwenye Biblia? Kahaba. Shogangu, umefikia ukahaba wa Rahabu? Nikianza kukuchambulia ukahaba wa Rahabu, utachoka. Rahabu alikuwa wale makahaba wanaoliwa na wakubwa. Kiasi kwamba hata ile siku Yoshua ametuma wapelelezi waende wakaipeleleze Yeriko, wakaingia nyumbani kwa Rahabu. Mfalme alituma watu nyumbani kwa Rahabu, akamwambia kuna watu wameingia nyumbani kwako. Maana ni kwamba mfalme mwenyewe alikuwa mteja. Kwa hiyo wanaume wengine walipoingia nyumbani kwa Rahabu, mfalme alijua, kwa sababu mfalme naye kwa sababu ni mteja alikuwa anachungulia. Unajua wanaume akisha kukula kwa wivu kana kuwepo. Kwa hiyo alikuwa anachungulia chungulia nani mwingine anaingiaga huko kwa Rahabu. Hamna mwanaume anayekufuatilia kama hana time na wewe. Mfalme alikuwa anamfuatilia Rahabu kwani alikuwa anakula. Lakini Rahabu anatajwa kwenye ukoo wa Yesu. Anatajwa na watu wakubwa, mababa wa imani kama kina Mzee Ibrahim. Nasema utatajwa na wakubwa. Haijalishi umefanya nini, haijalishi umekosea wapi. Amua leo kubadilika, alafu anza kutembea ukiwa na afya ya akili. Utafanya mambo makubwa. Biblia inaendelea kusema Salmon alimzaa Boaz ambaye mama yake alikuwa Rahabu. Boaz na Ruth walimzaa Obed. Wangapi tunamjua Ruth kwenye Biblia? Si kuna kitabu cha Ruth? Yaani kuna kitabu kimekuwa dedicated kwa ajili ya Ruth. Mwanamke mjane aliyefiwa na mume, akakaa miaka 10 bila mwanaume, bila mtoto. Siku moja akaolewa na Boaz. Inawezekana unaniangalia, unanisikiliza, wengine mnatutazama kwenye television. Inawezekana wewe ni mjane kama Ruth. That is not the end of your life. That does not mean you cannot become something great. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ruth alikuwa mjane. Ujane ni kitu kigumu. Ujane ni kitu kinachoumiza. Lakini sio mwisho wa maisha. As long as you are still alive, you can still make it. You can still get married again. You can have children. You can move on with your life. Usikae hapo chini ukasema sasa mimi ni mjane jamani, sina cha kufanya, mume amekufa, wameninyang'anya mali. Mali ulizaliwa nazo shoga yangu.
Mama mchungaji, asante sana, tunaomba utupe neno la mwisho.
Namalizia mwanamke wa mwisho. Mwanamke wa mwisho namalizia. Ruth na Boaz walikuwa wazazi wa Obed. Obed alimzaa Yese, naye Yese alimzaa mfalme Daudi, na Daudi alimzaa Solomoni ambaye mama yake alikuwa Bathsheba mke wa Uria. Wangapi tunamjua Bathsheba? Bathsheba alikuwa mchepuko wa Daudi. Michepuko mko wapi? Michepuko. Michepuko mko wapi jamani? Bathsheba alikuwa mchepuko. Alichepuka na mume wa mtu. Michepuko oye. Bwana Yesu asifiwe. Bathsheba alikuwa mchepuko. Akazaa na mume wa mtu, na yeye alikuwa mke wa mtu. Mume wake akauawa kwa sababu yule mume wa mtu Daudi alitaka kumuoa. Na unajua Daudi yeye zake ilikuwa ni wake za watu tu. Siku nyingine nitawafundisha wake karibu wote wa Daudi walikuwa ni wake za watu. Kuna wanaume wana upako, special anointing for married women. Hawataki mwanamke ambaye sio mke wa mtu. Na kuna wanawake wana special anointing for married man. I will talk about that siku nyingine. But Bathsheba alifanya kosa, si ndio? Lakini anatajwa kwenye ukoo wa Yesu. Ukiendelea kusoma pale utaona hakuna mwanamke mwingine yeyote anatajwa. Hakuna Debora, wale walikuwa wanawake mashujaa. Hakuna kina Sara waliokuwa wanawake wa imani. Hakuna kina Esther waliokuwa wanawake wa maombi. Hakuna. Wanaotajwa hapo ni machangu doa, waliolala na waume za watu, michepuko ndio wanatajwa. Manake ni nini? Manake ni kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yeyote. Na Mungu anaweza kufanya mtu yeyote akawa mtu mkuu. Na Mungu akiamua kukubariki, akiamua kukutumia, haangalii umetokea wapi, haangalii background yako, haangalii makosa uliyofanya. Kwa hiyo acha kujihukumu, acha kukaa kwenye majuto, inuka uangaze. Mwambie jirani yako, inuka uangaze.
Chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Mungu. Inuka uangaze.
Sasa waoneshe.